Yanaenda kizidiana kulingana na ngoma wanazozitoa, ila kwa sasa watu wasichukulie kwamba Harmonize yuko kimya kwamba amepotea. Hajapotea, huenda labda ni kazi nzuri anayoiandaa na ashatuahidi kwamba atatutolea album na ndio hiyo tunayoitegemea, na inaweza ikaja ikiwa album nzuri sana, yeah.
Na Elmando anasema pia kuwa ati Diamond ni father of Bongo Flava. Unaamini hicho?
Sio father bali kwamba ni msanii ambaye mkubwa Bongo Flava ambaye ameibeba music Tanzania nzima.
Sio father of Bongo Flava.
No, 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 no.
Na Alikiba tutamuhitaji sasa kama Diamond ni father of Bongo Flava.
Msanii Diamond Platnumz ni mkubwa Tanzania ambaye ameibeba Bongo Flava yote, ila King Kiba ni msanii ambaye tunaweza tukasema ni king kama alivyojiita king, ambaye alitangulia mziki kule Tanzania na akaanza kujulikana, ila sasa na Diamond Platnumz amekuja akiwa amemzidi na akaja kwa kiwango cha juu na kutrend na kuja na mafanikio kuu, ndio maana mpaka sasa tunamuita Diamond Platnumz, lakini watu wasichukulie kwamba yeye ni father. No.
Yeye ni msanii kama wengine, sio father.
Yeye ni msanii kama wengine na msanii mkubwa zaidi kule Tanzania.
Sasa Elmando anajifanya yeye ndio mchambuzi Tanzania ambaye anayejua kufanya uchambuzi kushinda watu wengine. Unajua mtu anaitwa Manager Dingano.
Meneja Dingano namjua huyo.
Manager Dingano ye ni wa Harmonize Konde Boy, na anasema Elmando anafanya uchambuzi vibaya na awache kujisifu. Kuna watu wanajua uchambuzi kushinda wengine. Ukiangalia Elmando na Manager Dingano, unaona mtu ambaye sahihi anafanya uchambuzi vizuri anaweza kuwa nani?
Meneja Dingano yuko sahihi na ni mtu ambaye anaongeaga mara chache sana, ila anachokiongelea na kiongelea kwa usahihi na kutokana na ukweli wa kitu hicho. Meneja Dingano hajaja kwenye mtandao hata siku moja kuja kuongea uongo. Meneja Dingano ni mtu ambaye anakujaga kwenye mtandao kisha
anaongea ukweli.
Kisha ukweli wa mambo aliyofanyika, na huwa anachambua kwa kueleza mashabiki ili wasije wakafahamu tofauti na vile ambavyo kitu hicho kimetokea. Ndio.
Lakini ukweli wa Dingano, manager wa Harmonize, ni kwamba watu wana react wakati anaongea ukweli, wengi wao wanasema ati anaongea uongo. Kwako wewe unazungumzia?
Hawezi kaongea uongo, huyo ni manager, na manager mara nyingi huwa anakuja kushika mkono na lazima awe katika njia sahihi, kwa sababu yeye ndo mshauri wa msanii, ndo mshauri wa record label ambaye anaiongoza kuipeleka njia sahihi na kuipeleka pazuri. Ndio. Kwa kile ambacho kimetokea,